Wakaaji wa kaunti jirani za Nairobi kama vile Kiambu, Machakos na Narok watasalia tu kuiona Nairobi angalau kwa siku 21. Marufuku ya kutoingia Nairobi au kutoka imeingia siku ya pili usiku huu baada ya kuanza kutekelezwa jana usiku kufuatia agizo la Rais.
I issue these enhanced measures well aware that they will complicate and inconvenience many Kenyans. However, by not doing so, this can only lead to even greater suffering for the people of Kenya.
Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, hatua hii ya kutenga kaunti ya Nairobi imeafikiwa na kamati ya usalama nchini baada ya kubaini kuwa kaunti ya Nairobi ina asilimia 83 ya maambukizi ya virusi vya korona nchini.
Kenyans, make no mistake, we are at war and we must be together if we shall win this war.
Hatua hii hata hivyo haikupokelewa vyema na Wakenya, hasa wanaofanya kazi katika kaunti jirani na wanaoishi kaunti ya Nairobi, na wakakosa kufika Nairobi kabla ya saa 1 na kulazimika kutafuta makao mbadala, kwani Nairobi hakutokeki, hakuingiliki. Makamishna wa polisi pia wamezidi kuwaonya Wakenya dhidi ya kujaribu kuvunja sheria hizo, huku magavana mbalimbali wakiwaonya wasafiri wa magari yanayotoka Nairobi katika juhudi za kupambana na korona. Serikali hata hivyo imesisitiza kuwa haitalegea kuchukua hatua hata zaidi iwapo Wakenya watashindwa kuzingatia sheria hizo zilizowekwa. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.